Ni kweli hekima ni bora kuliko nguvu, lakini ulishawahi kujiuliza kwa nini hekima ya maskini haina nguvu? Japo nayo ni hekima. Basi karibu katika makala ya siku hii ya leo, ambatana nami katika simulizi hii nzuri sana ambayo inasema hekima ni bora kuliko upumbavu. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Maneno ya mwenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa, zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Hizi ni hekima ambazo Mfalme Suleimani alizifunua kwetu sisi. Kuna hekima ambayo inavunja nguvu zote za mpumbavu. Lakini ngoja nikwambie, kuna hekima ya maskini ambayo inaonekana kuwa haina nguvu kabisa. Je, unaijua hekima hiyo? Je, unajua ni kwa nini haifanyi kazi? Ni kwa sababu hekima na umaskini ni vitu ambavyo havichangamani. Lakini ukiwa una hekima, hekima yako ikusaidie kumjua Mungu, ikusaidie pia kumwomba Mungu akusaidie katika hekima upewayo, basi Mungu akupatie na mali. Ombi hili usiliache. Je, unaweza kuitumia imani yako katika kuomba? Je, unaweza kutumia hekima yako kumwomba Mungu akujalie wewe nawe uwe ni tajiri? Basi hili likawe ombi lako katika siku hizi. Bwana akubariki sana. Bwana awe nawe. Mimi ni msimuliaji wako, ninaitwa William Charles.